Usione Vyaelea, kipindi cha kuangalia jinsi wananchi wakiongozwa na viongozi wao wanavyotumia rasilimali zilizopo hapa nchini kujiletea maendeleo. Angalia matukio ya uhakika, jinsi serikali inavyojitahidi kuwaletea wananchi wake maisha bora. Usione Vyaelea. Vimeundwa.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapanua barabara Bagamoyo kupitia Makofia hadi Msata. Uamuzi wa kupanua barabara hii unatokana na msongamano mkubwa wa magari yaendayo mikoani yanayopita katika barabara ya Morogoro. Usanifu wa barabara ya Bagamoyo hadi Msata uliofanywa na kampuni ya Heri Consult na kukamilika mwaka 2008 umeonyesha kuwa barabara hii inatakiwa kuwa na upana wa mita 6.5 na mabega ya mita 1.5 kila upande. Aidha, ujenzi wa barabara utahusisha daraja la Kiloga na madaraja mengine madogo, uwekaji wa makalavati makubwa 24 na madogo 105. Idadi ya vituo vya mabasi vitakavyojengwa katika barabara hii ni 47. Hatua zote za ujenzi wa barabara ya Bagamoyo hadi Msata, yani usanifu, usimamizi na ujenzi wa fidia zilizotolewa, zinagharimu zaidi ya shilingi bilioni 95 fedha za Tanzania ambazo zimetolewa na serikali ya Tanzania kwa asilimia 100. Barabara Bagamoyo Msata itakuwa na urefu wa kilomita 64. Hivi sasa kilomita 36.7 zimekwishajengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya kizalendo ijulikanayo kama Esteem Construction Company, ikiwa ni asilimia 60 ya mradi wote. Tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2012, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa mgeni rasmi katika shughuli za uzinduzi wa ujenzi wa barabara hii zilizofanyika katika kijiji cha Kiwangwa. Rais Kikwete alifika uwanjani hapo kwa kutumia helikopta na kulakiwa na mamia ya wakazi wa mkoa wa Pwani. Vikundi mbalimbali vya burudani vilitumbuiza wakati wa kumkaribisha Rais Kikwete katika kijiji cha Kiwangwa kuzindua mradi huu muhimu.
Rais ambaye yupo karibu na wananchi wake, salimiana kina mama pale.
Akizungumza katika shughuli ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki alisema kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Msata kutaongeza fursa za kiuchumi kwa wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, hivyo uongozi wa mikoa hii umejipanga kuhakikisha wananchi wanatumia kikamilifu fursa hizi.
Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa barabara hii kutakuwa hakujakidhi matarajio ya barabara hii kama hatutaboresha kule Dar es Salaam. Sasa nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, sisi wana Dar es Salaam tumeshajipanga kuipokea barabara hii kwa maana ya kufanya jambo moja. Kwanza tunajenga vituo vya mabasi vya kisasa ambao mabasi yote yatakayotoka ukanda huu wa kaskazini na nchi ya jirani ya Kenya yatapata mahala pa kupaki badala ya tena kwenda kuongeza msongamano kule Dar es Salaam. Tunajiandaa, jiji letu la Dar es Salaam linaingia maelewano, limefikia maelewano ya mwisho mwisho na DAWASA na DAWASCO, kile kituo cha Boko ambacho kina ukubwa wa square mita 68,000. Kile kituo watabadilishana na kule waliko Kinondoni ambako sasa hivi ndio makao makuu ya DAWASCO, ili sasa kile kituo ambacho wapo DAWASCO tukijenge kwa kiwango cha kituo cha mabasi cha kisasa, ili mabasi yote yanayotoka ukanda huu yaweze kupaki pale kwa usalama na amani, na abiria wateremke kwa amani na utulivu.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alimweleza Rais Kikwete kuwa miundombinu ya barabara kuanzia Msata, Makofia hadi Bagamoyo na hatimaye Dar es Salaam itarahisisha usafiri kutoka mikoa ya kaskazini.
Barabara hii ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa hapa, ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Pwani, ni ukombozi mkubwa kwa Watanzania, kwa sababu sasa magari yote yatakuwa yanapita kwenye barabara hii. Mheshimiwa Rais, barabara hii pamoja na kwamba sasa bado haijakamilika, lakini imekwisha anza kutumika. Nina uhakika hizi kilomita 25 zilizobaki, na ni kilomita 20 tu mpaka daraja lilipofikia, magari yote ya kutoka Kenya, ya kutoka Arusha, ya kutoka Kilimanjaro na ya kutoka maeneo yote ya kaskazini yatapita hapa yakiwa yanaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo wananchi wa hapa watafanya biashara na barabara hii. Lakini kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, pia tumefanya design ya bypass ya barabara ya kilomita 11 ambayo tunaiita Chalinze bypass, inayopita Msoga kwenda kutokea kijiji cha Msorwa. Nayo itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami ili hata Wasukuma wanaotoka Chato wawe wanapita hapa Bagamoyo kuangalia hata wanawake wazuri wazuri wa Kikwere. Ukitoka Msata kwenda Dar es Salaam unatumia kilomita 118. Ukizunguka Chalinze unapitia kilomita 138. Kwa hiyo barabara hii itakuwa ni fupi. Ndiyo maana tunasema barabara hii ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana wewe, lakini nichukue nafasi kuwashukuru sana mawaziri wenzangu waliotangulia na kuweka mikakati pia ya ujenzi wa barabara hii, akiwemo Mheshimiwa Shukuru Kawambwa ambaye alikuwa waziri wa ujenzi. Ninampongeza sana Mheshimiwa Shukuru Kawambwa.
Akihutubia wananchi katika hafla hii ya uzinduzi wa ujenzi wa barabara katika barabara ya Bagamoyo Msata, Rais Kikwete alieleza uzoefu wake kuhusu barabara hii na jinsi kukamilika kwake kutakavyoleta maendeleo kwa wakazi wa mikoa ya Pwani na Dar es Salaam.
Mimi huku kwetu, mimi nimekuwa mbunge si haba vipindi vitatu na nusu. Ndugu zangu wote wanajua hali ya barabara hii ilikuwaje. Ilifika wakati ambapo huwezi kwenda Bagamoyo kwa gari, na watu wote walioko Bagamoyo hii ya bara wanapotaka kwenda Bagamoyo makao makuu ya wilaya, wanapita ama Dar es Salaam ama wanapita Mlandizi, unakwenda makao makuu ya wilaya kwa sababu barabara hakuna. Ilikuwepo zamani barabara hii, ilijengwa wakati wa ukoloni, ilikuwa tu Native Authority. Kutoka Kiwangwa kwenda Msata wakati wa masika, wakati wa mvua za vuli, magari yalikuwa hayafiki kabisa, mananasi yalikuwa yanaoza. Iliyokuwa barabara kutoka hapa kwenda Bagamoyo ilikuwa kwenda kwa baiskeli, sababu imefunga kabisa, majani yamefunga, yani kwa Kiingereza there was no road. Unaweza kwenda kwa baiskeli. Ukifika pale hakuna daraja, unavuka kwa pantoni ile ya kuvuta kwa kamba. Kwa tukaanza kuhangaika na kufungua barabara hii. Kasema ya kwanza tuanze na ile sehemu yenye uchumi, Msata Kiwangwa. Tulikuwa na engineer mmoja wakati ule pale wa ujenzi anaitwa Kiza, Pwani hapa. Alitusaidia sana. Tukahangaika, ilikuwa Masuguru pale kuna magema kabisa hivi katikati ya barabara ni mahandaki. Changa kule ndio usiseme. Ukifika pale gari inakaa mpaka msimu wa mvua uishe. Lakini tukafanya jitihada kubwa ikaanza kupitika kutoka Msata kuja Kiwangwa. Angalau ile wanaolima mananasi wakawa sasa hawapati hasara. Lakini barabara hii iliingizwa kwenye IRP2 Integrated Road Program. Na shabaha yake ni kwamba Dar es Salaam leo ina barabara moja tu.
Hamwezi kuwa na mji mkubwa ukawa njia yake ni moja tu, mtu akivunja daraja la Ruvu, Dar es Salaam haifikiki. Kiusalama pia ni tatizo. Kwa hiyo ikaonekana lazima barabara hii itengenezwe ili Dar es Salaam ipate barabara ya pili.
Rais Kikwete alisema kwa kutambua umuhimu wa barabara, serikali ya awamu ya 4 imeongeza bajeti ya miundombinu ya barabara kwa nchi nzima kutoka shilingi bilioni 427 hadi trilioni 2 na bilioni 2 mwaka huu.
Lakini tunafanya hivyo kwa kutambua tu umuhimu wa barabara. Barabara ndio mishipa ya fahamu ya uchumi, the arteries and veins of the economy. Mkiwa hamna barabara, hamna miundombinu, hamna reli, uchumi huo hauna uhai. Ni kama vile mwili tu ambao hauwezi ukapata damu ili uweze kuishi. Kwa tunawekeza kwa kutambua umuhimu wake huo.
Kwa kiwango cha lami, Mtwara, Dar es Salaam hadi Mwanza kwa taksi inawezekana.
Rais Kikwete aliwaeleza wakulima wa mananasi kuwa barabara hii itakuwa kichocheo cha biashara yao, na pia alibainisha mikakati aliyonayo kuhusu uboreshaji wa kilimo cha mananasi hapa nchini.
Kwanza lazima fursa zilizopo tuzitumie zitakazotokana na barabara hii. Jambo la kwanza maana yake ni kwamba lazima wananchi tuongeze juhudi na maarifa katika uzalishaji. Na kwa eneo leo yetu zaidi matumaini makubwa ni kilimo. Matunda, hasa mazao ya chakula na matunda, na kwa kiwango maarufu kwa kilimo cha mananasi. Na kwa wakulima mananasi wa Kiwangwa na wakulima mananasi wa nchi nzima, tunafanya sasa jitihada ya kuleta mbegu aina mpya, mbegu za mananasi yanayotakiwa duniani. Haya mananasi tunalima sisi haya ni ya kula sisi tu. Ukitaka kuyauza huko duniani si mananasi ya aina hii. Mbegu hiyo MD2 ndio tunayohangaikia hivi sasa kutafuta. Kwenda Ghana nimeona mbegu ile, tunafanya utaratibu wa namna ya kuanza kuileta mbegu ile. Ina masharti yake kuhusu ulimaji, lakini unapotembea unajifunza. Na mimi nilipokwenda kutembelea mashamba yale mananasi kule, ndio nikaona kwamba bwana, kumbe sisi tunachokifanya hapa matipwi. Matipwi ni ngoma ni mchezo wa watoto, yani watoto wanafanya mchezo wa kupika chakula. Wanapika chakula, wanajenga nyumba zao, mmoja anajifanya baba, mwingine anajifanya mama. Lakini kilimo hasa cha mananasi kama wanavyolima wenzetu kule bado. Na hiyo ndio taaluma ambayo nataka sasa tulete. Tutafanya utaratibu, tuwachukue baadhi ya wataalamu wetu wa kilimo waende kule wakaone, alafu warudi watufundishe. Tutafanya muda mfupi ujao. Tunajaribu kutengeneza pia taratibu za namna ya kuleta mbegu zile, tuatike vitalu, tusambaze watu wengi sasa waanze kutoka polepole kwenye mananasi haya. Mananasi yale ndio yanayouzwa duniani. Sisi hapa kuna wakati mananasi yanaoza shambani kwa sababu unamtegemea mtu aje, unaweza kuwa hawaji. Kwa hiyo mananasi yanaoza shambani, unayatazama hivi. Wakati mmoja nilikwenda kwenye shamba langu pale Bago pale, mpaka nikawa nachukia kwenda kwa sababu naona mashamba kubwa, mananasi yanajiozea yenyewe tu hivi hivi. Lakini yale mananasi yale ambayo ni ya hayo sasa yanatakiwa duniani, na tukazingatia viwango vyake vya upandaji na utunzaji na uangalizi, yale mananasi una hakika ya soko duniani, kwamba pale unapoyapanda yameshauzwa, huna tabu tena ya soko. Na hili tunajaribu kufanya, na barabara hii itatusaidia katika kuyawezesha mananasi hayo kufika kwenye masoko.
Pamoja na barabara ya Bagamoyo Msata, serikali ya awamu ya 4 inaendelea kujenga barabara za lami katika maeneo mengine hapa nchini.
Serikali ina lengo la Barabara za mikoa yote Tanzania kwa kiwango cha lami, Mtwara, Dar es Salaam hadi Mwanza kwa taksi inawezekana.
Mheshimiwa Rais, barabara zinazojengwa kwa kutumia fedha za ndani katika nchi nzima kwa sasa hivi katika awamu yako Mheshimiwa Rais kuna zaidi ya kilomita 11,154 zinajengwa kwa kiwango cha lami katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwa sasa hivi tulipopata uhuru Tanzania ilikuwa na kilomita 1330 tu za barabara ya lami. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita barabara za lami zikaongezeka zikawa kilomita 6,500. Katika kipindi chako Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete unatengeneza kilomita 11,154 za barabara za lami. Inawezekana wasiwepo watu wa kukushukuru. Na mara nyingi huwa tunashukuru watu wakifa, wanasema alikuwa mchapakazi safi sana. Ninawaomba basi wananchi wa hapa mshukuru kabla ya Jakaya Kikwete hajafa. Naomba mshangilie basi. Amefanya makubwa na wasione vyaelea vyaundwa. Ndugu zangu wananchi, napenda nitoe tu mifano ya baadhi ya barabara zinazojengwa kwa kutumia fedha za ndani. Mfano mmojawapo ni barabara hii ya Bagamoyo Msata. Kuna barabara ya Handeni Mkata. Kuna barabara ya Korogwe Handeni. Kuna barabara ya Magole Tuliani. Kuna barabara ya Dumila Ludewa. Kuna upanuzi wa barabara ya Kilwa. Kuna barabara ya Ubungo basi terminal hadi Kigogo Kawawa.